Of course ni AyoTV na AyoTV imepata nafasi ya kushare exclusive interview na Mama Tiffah Zari the Boss Lady all the way from South Africa. Amekuja Bongo kushare upendo na Watanzania, lakini pia kupitia kampuni ambayo ilikuwa anafanya nayo kazi ya masuala ya kibiashara. So leo tumebahatika kupata, utasikia baadhi ya vitu ambavyo either ulikuwa unatamani kuvifahamu kuhusiana na hii safari yake na mengineyo. Zari, mzima?
Mzima, mambo.
Poa, karibu sana Bongo.
Asante.
Umejisikiaje toka umefika?
Very good. Nimesikia vizuri sana.
Weather imekupenda?
It's so beautiful. Yani it's overwhelming. I don't know what that means in Swahili, but it's been very overwhelming.
Safi sana. Umeenda leo Mbagala, umeenda Mlimani City. Watu wa Tanzania ulivyokutana nao na mahaba ambayo wamekuonyesha.
Yani mahaba yao mpaka leo nashindwa kuelewa because it's been too much, niseme tu hivyo. Yani it was just out of my, I didn't expect it. Yani mpaka nimeshtuka nikasema wow, so this is what it is down here. So nawashukuru sana. Thank you so much for the love. I don't even know what to say or how to pay you back for this love. It's so much. It's so beautiful.
Okay.
Yeah.
Nini umependa toka umekuja kutoka kwa Tanzania?
Upendo wao. Unajua wanakuchukulia kama ni wao. Yeah, tena si hivyo eti nimezaa na Mtanzania ama nini yangu, yani from day one wamenionyesha like nchi ya watu wa Tanzania, they receive people, they're very welcoming. Let me put it that way.
Okay.
Yeah.
Okay, na ambacho kidogo akija kuvutia na ukatamani hichi sijategemea kukikuta nimekikuta.
Hamna hata, siwezi complain. Yani nitakuwa snitch nikisema oh, yani nimepata tatizo ama nini. It's been love all the way. Hamna kitu hata moja.
Okay.
Yeah.
Imekutamanisha kuwaleta kina Tiffah next time?
Of course, I mean, why not? Kama kuna uwezo, obviously, lazima watakuja.
Tuahidi lini?
I'm not so sure, not so sure, yeah.
Okay. Hawa watu unaofanya nao kazi, hii mazingira waliotengeneza kwenda kuwasaidia hawa waliowasaidia, lakini pia kutoa zawadi kwako, unazungumzaje?
Kwanza wache niseme mimi ni baloza wa Soft Care. So tunafanya diapers, tunafanya pads, tunafanya vitu vingi mpaka washing powder na vitu kama hivyo. Lakini the major visit for this time, nimesema yani muda mwingi tuna advertise products zetu, tunachukua hela. Kuchukua hela ni kwamba tuna advertise, watu wananunua and then we take in. Nikasema ndio nikamwambia management tungefanya hivi na hivi and then we give back to the community. Huwezi kuwa kama you trying to be someone, especially a brand ambassador, but at the same time you're not empowering the community where you earn. So nikasema tu let's just do something like this, wakakubali, ndio maana nimefika hapa, niko hapa leo.
Unatamani kuwapeleka Uganda pia?
Soft Care. Soft Care wapo Uganda, they're almost in every country sasa hivi, karibu almost everywhere in Africa. Lakini leo nilikuwa nazungumza na MD ndio tukasema we should obviously do something in Uganda. Wame launch last year, so they were still growing the brand there. And sasa hivi because I'm obviously from Uganda, definitely that is my next step.
Okay.
Yeah.
Safi, watoto wako wanahusika kwenye hili dili, wale wawili Tiffah na mwenzake ni nani?
No, hii Soft Care ni me personally. Tiffah na Nilan walikuwa associated with Baby Shop in Mlimani and GSM products. Lakini hivi tu it's just me alone.
Unatamani waingie?
No, because now they're big. I mean, what are they going to advertise? Hawavai Pampers tena. So yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Katika yote ya Kitanzania tunafahamu Zari anaishi South Africa. Zari, pengine nchi gani nyingine unapenda sana kuja kukaa?
I love Uganda. Yani home is home, will always be home. Najua nikifika nyumbani there is a feeling. Hata kama ni South Africa ni pazuri, it's a little bit developed. Sio a little bit, ni kabisa developed, ni kama Ulaya. Lakini ukishafika nyumbani ndege ikishika chini, there's that feeling that you get which I don't get when I fly back to South Africa. Yani nasikia tu ni kawaida nimerudi, you know, naendelea na kazi. Lakini nikifika tu Uganda I'm like there's that feeling. So I love Uganda because I think I'm very attached. I was born and raised there. But sasa hivi because watoto, kazi na kila kitu is in South Africa, it's more like home. Yeah.
Okay, na watoto wako wote wana uraia wa pale ama?
Wote, all of them are South Africans.
Okay.
Yeah.
Kwa nini umewachukulia pale? Au wengine tunafahamu umezaa na Mtanzania, umezaa na Mganda.
Hamna, cha kwanza kabisa wale wakubwa nimezaa huko, so at that time automatically ukizaa unapata citizenship, but not anymore. Sasa hivi hata ukizaa you do not get citizenship until the right procedures is followed. Tiffah amezaliwa hapa, lakini sasa because I'm a citizen of South Africa lazima sasa hapo pia she gets because she's a baby na hakuna kitu kama eti oh, the child stays huku na mama nakaa huko, akae Tanzania hivyo, so she had to get. Nilan amezaliwa pale and I'm a citizen, which also now makes it easy for him. So sijategemea eti lazima wawe South Africans, but imetokea that You know? Yeah.
Okay. Safi sana. Wakati unakuja Bongo, ili swala labda la watu wa immigration au TRA watakukamata, nini lilikupa hofu?
No, most of the time ukiwa kwenye the right side of the law, huwezi kuwa na any fear because lazima nimekuja, it's not my first time to come here to do work.
Fear.
Nimefanya kazi na Baby Shop, GSM, nimefanya kazi nyingi, nimefanya kazi na Vodacom, na Baba T, and when we had that family advert and things like that. So we know the procedures to follow, whether I'm going to do charity, whether I'm coming to work, whether I'm just coming to visit, kama mtu mwenye ana visit kawaida, because I had a family here before. So I know all the procedures. Mtu kuanza kusema, oh, it's nitamwambia, utaambia TRA, sijui, no. For as long as I'm on the right side of the law, I have nothing to be scared about, yeah.
Safi sana. Watanzania wanakupenda sana na wameonyesha mapenzi na wengine wanatamani hadi kuja kwenye harusi yako. Lini utaolewa, Zari?
No, no comments kabisa, no.
No comment. Lakini Mr. M yuko poa kabisa.
He's very cool. He's fine. Yeah.
Amebariki wewe kuja huku.
I don't want to speak about my relationship.
Okay.
Yeah.
Jina kamili ni nani? M ni nani? Michael what?
No, no comment.
Ibaki hivyo hivyo.
No comment.
Okay, sawa. Kitu kingine, kuna dili lolote Tanzania linaweza kuja hivi karibuni tukamshuhudia Zari aki?
Zipo, I've had water companies speaking to me. Kuna company moja pia biskuti. There's about 3 companies that we already speaking to, but nothing has been finalized. Lazima, if something is finalized, obviously, who better to know first than Tanzanians?
Safi sana.
Yeah.
Niliona watu wa masuala ya utalii Uganda walikutumia kama balozi hivi kama sikosei, ulienda kuna kipindi Uganda ukatangaza. Ile ilikuwaje?
Kuna kupata ubalozi is not, oh, she's famous or vitu kama hivyo. Sometimes inatokea, how do you brand yourself? How do you behave? How do you carry yourself? Ile hotel is a very beautiful place kuenda kama like family for holidays. And vile wamesikia, oh, she's coming for holidays, ni lazima mimi nina nyumba nyumbani, but they were like, we can use Zari, she's got kids, she's got family, vitu kama hivyo. So these things watu wakionanga wanasema tu, oh, she just gets them. I don't just get them. It's how I take myself, how I brand myself, how I act. Najua saa zingine nakuaga cheesy and I say things I'm not supposed to say. I'm only human that I will end up saying things I say. But most of the time, I think 80%, I'm a good mom, I'm a businesswoman, and that 20% I'm supposed to be crazy. It's allowed.
Sawa.
So vitu kama hivyo, mtu akiangalia tu anaona, no, Zari is the best person to give this.
Okay.
Yeah.
Safi sana, wewe ni mama na napenda the way unavyolea wanao. Unatamani kuongeza mtoto mwingine maybe?
Yeah, maybe. I mean, why not? Sasa hivi naenda kuolewa, mume wangu yuna mtoto mmoja tu, so just in case. Lakini ikitokea kama I don't want to, there's always other ways I can surrogate. I mean, either way.
Unatamani aje wa kike wa kiume?
Twins, maybe boy and a girl, I don't know. Money can buy anything these days.
Safi. The boss lady, watu wanakuona unajibrand vizuri, ni tajiri.
Yeah.
Nywele yako ya gharama sana unaweza kununua mpaka bei gani?
Honestly, wacha nikwambie kitu. Most of the time watu wanadhani it's about how much it costs. No, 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 no. Unaweza kuvaa Gucci, hutopendeza. Ukatoa blouse moja hivi Kariakoo, alafu ukitokea like kinoma, very nice. So for me, it's not about sometimes how much it costs. I always care how good does it look on me. Yeah, so it's never about the price.
Okay, kwa inategemea kikupendeza wewe.
Yeah. Hata ingekuwa hii ya Kariakoo kama napendeza, I'll wear it. Yeah, so sio mimi sio mtu wa fulani lazima, oh, it has to be a certain type of hair. No, for as long as it looks good on me, I will wear it.
Okay.
Yeah.
Umehitaji Kariakoo, ushakufika?
No, nimepita hivi na gari, but it was so crazy.
Unaifananisha Kariakoo na sehemu gani kule Uganda?
Kunaitwa wapi? Owino Market.
Okay.
Yeah, Owino Market is more like Kariakoo. Naelewa vizuri. Kuna another place called Kikuubo in Uganda looks more like Kariakoo. So I can relate to this life. Sio lazima nimetokea kwenye high life. Obviously, I have a background, you know? Yeah, so I can relate to these things.
Safi, ulishawahi kuimba, hivyo utarudi kuimba siku moja?
No, I'm focused on making a whole lot of money, becoming a billionaire and things like that. So music takes a lot of time before you can actually earn from it, especially sasa sisi in Africa it's different. Americans, it's so easy for them to become millionaires overnight when you have a record. In down here, for you to be a billionaire at that level, like the international artists, is so difficult. So fadhali nifanye zangu biashara.
Okay.
Yeah, na sasa hivi nina watoto, mambo ya tena tours, juu naenda wapi na wapi. No, I can't.
Okay.
No.
Sawa, kwenye swala la movie, ikitokea movie hata kama ni Mnigeria ama ni Marekani anataka kukutumia, au swala la wimbo, Zari umependezea wimbo unatakiwa kutumika, uko tayari kutumika?
Video Vixen, I think I'm bigger than that, honestly. Yeah, mtu kama atanilipa pesa ngapi for me to be No, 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 no.
Hata kama ni Tiger kaja anataka au Chris Brown.
Video vixen, yani I've gone past that stage. For movies, yes, nimekuwa na offers kidogo from Nigeria, but the problem, it needed me to move to Nigeria. Now, shooting sio, it's not something that you're going to do in a week or something. It takes a bit of time. And some of the offers I declined because the time was too long and the money was not enough for me to leave my family, my work, na biashara zangu, nikasema no. So ikitokea a good offer for a movie, I mean, why not? I'm very talented. I can multitask. I'm a mom, a businesswoman. I used to be a musician. I can do it all. I can still be an actress. So, yeah.
Utabaki kuwa juu.
Yeah. Thank you.
Na hapo hapo kwenye swala jingine, kiasi gani utahitaji maybe?
I would never discuss prices. That is when we dealing with whatever company it is, there is an NDA, which is your non disclosure agreement. You can never tell how much you're getting paid. Yeah, so it's between me and the contractor, the service provider, or whatever. Yeah.